Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Basi mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024, tuna sababu ya kumwambia asante. Sijui wewe una sababu ya kumwambia Mungu asante, wewe kaka na dada. Basi nikuulize, unao sababu ya kumwambia Mungu asante kwa pumuzi, kwa kuona pambazuko za leo, kwa kuona alfajiri ya leo, kwa kuona usiku wa manane wa leo? Ikiwa unaelewa kama kuna sababu ya kumwambia Mungu asante, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia uwezo uko nao, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tuende kumwambia Mungu asante.
Mahali pa kujificha, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tuna sababu ya kusema asante, maana kulala kuamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Hatuna ujanja wote tungeweza utumia, maana kuna wengi walikuwa bora zaidi yetu, waliokuwa watajiri, waliokuwa na vyeo vilio juu zaidi yetu, lakini muda na saa hii hawapumue tena, wameshabadilisha majina na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumefanya nini? Tumetoa kitu gani ili tuweze kuwa hivi tulivyo? Tuone pambazuko za leo, tuone usiku wa manani huu, tuweze kuona jioni ya leo, ila ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana Bwana tunasema ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Tuna sababu ya kukuhimidi, tuna sababu ya kusema wewe ni Ebeneza, tuna sababu ya kusema wewe ni Adonai, wewe ni Shalome. Asante Baba yetu kwa kutupigania usiku na mchana. Tunajua na tunafahamu kwamba maana adui wetu Ibilisi atuwazie mema, anatuwazia mabaya, anatuwazia mauti, anatuwazia kushindwa, lakini Mungu tumeona mkono wako, maana tumeona uwezo wako, tumeona upendo wako, na ndio maana tuko pale tujinyenyekeshe tena. Tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukisema tupeleleze. Tazama ndani ya mioyo yetu, inawezekana tumeukosea, inawezekana tumetenda maovu, hatukuwajibika kama ungekusudia tuwajibike. Basi tufinyange, tufanye utakavyo. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani, ni ile damu iliyotoka rwavoni, maana inatiririka masaa 24 ikauke. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tufanye utakavyo, tufinyange utakavyo. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu anasema hivyo, anasema na hebu finyange. Tunakuja wote pamoja, tunasema tufue kama mfuaje nafua nguo, na anahakikisha kama nguo zake zinakuwa nyeupe. Na ndivyo tunaomba fua mioyo yetu na uhakikishe kwamba mioyo yetu inastahili mbele zako, ili tuweze kusimama mbele zako tukiwa tunastahili. Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya utakaso. Asante kwa kuwa sadaka ondoayo maovu. Tunasema asante Bwana Yesu, maana ukituweka huru tunakuwa huru kabisa. Na ndio maana ukishatuweka huru, tujaze Roho wako Basi achilia Roho wako akuwe mratibu. Karibu Roho Mtakatifu ukuwe mratibu wa maombi yetu. Karibu umratibu msikilizaji wangu mahali popote alipo. Karibu Roho wa furaha ukatujaze furaha, wape furaha na waliokuwa wamekufa moyo. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, maana ukuwe faraja kwa wale ambao wanahitaji kufarijika. Karibu Roho wa uponyaji, ukaponye roho na mwili kwa wale ambao wanahitaji kupona roho na wanahitaji kuponywa mwili, uweze kuwa mponyaji. Karibu mwalimu mwema, maana uweze utuleweshe katika siku ya leo kwa ajili ya ujumbe wa leo, tuweze kuamuru, tuweze kubadilika, tuweze kuchukua maamuzi katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa. Ninakushukuru Roho wa Bwana. Basi karibu na neema na karama na vipaji kama utakavyo, weze kumtumia kila mmoja kama umekusudia kumtumia. Ndiyo, e Mungu, niko mbele zako, maana sio kwa ajili nionekane, lakini na sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoiweka ndani yangu. Basi nijaze maarifa yako, unijaze hekima yako. Karibuni ndani ya moyo wangu, nitumie kama chombo tu. Mimi nisionekane, ila wewe uonekane. Wewe uongezeke, nami nipungue. Na ndio maana kwa kuwa uko mahali hapa, nami ninanyamazisha Ibilisi, hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, milango yote au mbinu zote Ibilisi ungeweza kutumia kuizuru ibada, ribosiko ribosiko ribosiko, tayari umesha nyang'anywa, umekwisha nyang'anywa, umekwisha nyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina ya mfalme, jina ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. King of Kings is Jesus Christ. Thank you Jesus. Nasema asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, asante Jehova. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kutangaza kwamba ninaandaa safari ya kuelekea Afrika, maana katika mwanzo huu wa mwezi wa 8. Nawashukuru sana kwa wale wote wanaozidi kutuombea, wale wanaendelea kuniombea usiku na mchana, wale wameanza kufanya mafungo na kwenda kuniombea. Ni kweli maombi yenu ni muhimu zaidi. Nawashukuru sana wale ambao siwafahamu na wale ambao nawafahamu na wale wanaoniambia wananiombea, maana waziwazi wanajitabisha. Mungu aende kuwabariki, Mungu awape afya, Mungu awape maisha marefu. Nawashukuru tena mnaozidi kuwaombea wafadhili. Msisahau kuombea wafadhili usiku na mchana, maana wenyewe bila hao itakuwa vigumu kuendelea kuipeleka injili katika mataifa mengine. Lakini naamini kwamba aliyoanzisha kazi ataiendelesha hadi siku ya mwisho. Kwa hiyo nawashukuru sana na nyinyi wafadhili, Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, Mungu awabariki, Mungu abariki kazi ya mikono yenu, aendelee kuwa karibu, na wakati mnapokuwa katika taabu na shida, mkumbushe yale mnayoyafanya, naamini mema mnayoitenda itaandamana nami na siku ya mwisho ya maisha yenu hapa duniani. Basi kwa yule yote tena anahitaji kuniunga mkono, unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Asani kutoka Australia, Amerika, Asani Pierre. Basi ukiwa hauna namba yake, unaweza kutumia namba hii kujumulisha 15 halafu 12 halafu 28 halafu 9 halafu 6 halafu 3 halafu 5 halafu 6. Narudia tena kujumulisha 15 12 28 9 6 3 5 6. Unaweza kuwasiliana tena na mtumishi wa Mungu iko Australia. Kwa Australia unaweza kuwasiliana na Jeremy Auguste kupitia namba hii ifuatayo kujumulisha 61, maana kujumulisha 61 halafu 4 halafu 6 halafu 9 halafu 1 halafu 5 halafu 2 halafu 7 halafu 1 halafu 1. Ukiwa Kanada unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Luciene kupitia namba ifuatayo: kujumlisha 16 halafu 13 halafu 3 halafu 1 halafu 4 halafu 5 halafu 5 halafu 7 halafu 3. Au unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja ili niweze kuelezea mahali ambapo msaada wako unaweza kutumwa kupitia namba ifuatayo inaonekana kwenye YouTube au namba hii kujumlisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Nitakuelezea, lakini namba hii tena inapatikana na hapa kwenye YouTube. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatuitia kujiwekea hazina mbinguni na sio hapa ulimwenguni. Karibuni katika ujumbe wa Mungu unaotoka katika kitabu katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 6. Napenda nisome mstari wa 19 hadi wa 21. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema hazina mbinguni. Msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wizi huingia na kuiba. Jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuiharibu, wala wizi hawaingie wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa na moyo wako. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo, ambaye inatuitia tena tujiweke hazina yetu mbinguni, ambapo hakuna nondo, hakuna kutu ambao zinaweza kuiharibu, wala hakuna wezi. Wengi hawasinzie, waendee watajiri wengi walio watajiri, waulize we kama wanalala, hawalale, hawana amani, na tena ni watajiri, wana kila kitu, wana fedha za kujaa, wana magari ya kujaa, lakini wamekosa kitu gani? Wamekosa kitu cha muhimu, wamekosa amani moyoni. Maana ambaye anatoa amani naye ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Ukisikia kwamba unakosa amani moyoni, ujue kwamba uko katika hatari. Unamhitaji Yesu wa amani aweze kukupa amani, weze kulala salama, weze kulala kama mtoto wa mfalme, kwa sababu Bwana Yesu ambaye ametoka damu na maji ni mfalme. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanasema kwamba mahali atakapokuwa hazina yako na ndipo moyo wako utakuwa. Angalia leo ukaweza kujichunguza, maana moyo wangu uko wapi? Moyo wangu nafikiria nini? Nafikiria fedha, nafikiria gari, nafikiria mashamba yangu, nafikiria mifugo yangu, nafikiria kitu gani? Cheo changu, nafikiria kitu gani? Hazina yangu iko wapi? Ni wapi? Nafikiria kitu gani? Nawaza kitu gani? Tumeweka hazina wapi? Duniani, kwa mambo ya dunia au mambo ya mbinguni? Lakini tunasikia mambo ya hapa, hazina ya ulimwenguni inaweza kuibiwa na wizi. Hazina ya ulimwenguni inaweza kuharibiwa na nondo na kutu, zinaweza kuiharibu, lakini hazina ya mbinguni haiharibiki. Huku najiwekea hazina mbinguni wa kutenda mema, kwa kujiachilia, kwa kuomba, kwa kuhudhuria ibada takatifu, au kuhudhuria kwenda mahali ambapo unaombea, kwenda kuomba kwenye zabibu yako. Unaendelea kuiunga mkono kanisa lako, kwaunga mkono watumishi wa Mungu, habari njema ikiendelee kwenda katika mataifa na mataifa. Huku nafanya nini? Kaka na dada, kila mara ninaukumbusha mema huku natenda haitasahaulika mbele za Mwenyezi Mungu, lakini uitende kwa matendo na moyo ambao uko safi, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunaangalia kwamba kila mara ninasema tunapoangalia dunia, maana dunia inatufunga tunakuwa kama vipofu, maana vipofu asiyoweza kutazama. Tunaendelea kuangalia, tunaishi, raha inaendelea. Umeweka hazina yako wapi? Moyo wako umeenda wapi? Kwenye mapambo yako, kwenye nguo zako, kwenye biashara vyako, kwenye kitu gani umeweka hazina? Mara ambapo hazina yako ilipo, na ndipo na moyo wako utakuwa. Kila ambacho umeweka akili yako, umeweka fikiria zako, ni kitu gani? Angalia kinakuletea uzima, angalia ni kitu ambacho kinakuunganisha na Bwana Yesu ambaye ametufia msalabani, ambaye ametupigiliwa msalabani. Huku naweka hazina mbinguni, kaka na dada, maana mauti haikawie, maana kifo hakikawie. Haujui saa wala muda. Yule ambaye ulikuwa unamuona anaitwa mheshimiwa, ni tajiri, ana kila kitu. Siku nyingine unasikia kwamba amefariki, amefariki. Unaanza kushangaa, yule nimemuona jana, yule alikuwa tajiri, alikuwa hivi na hivi. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani sisi, mimi na wewe ni wasafiri, maana hatuna makao ya kudumu. Leo kama unasikia, unaweza utengeneza maisha yako, unaweza kuiunganisha na Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye ametufia msalabani, kwa kubadilika, kwa kuacha. Wengine ni watajiri, wana fedha, lakini utajiri wao wameuweka katika usharati, katika usharati. Wamewasaliti wake wao, wamewasaliti waume wao, maana kwa sababu ya utumia fedha, kwa sababu ya utumia cheo wako nacho. Nasema ole leo, amuru kubadilika. Usipobadilika, maana maandiko yanasema kwamba mauti, kuna ambao wanatembea akikuwa ni mauti, wakikuwa wamekufa kwa sababu amekufa moyo, wamekufa moyo, wamekatala kumpokea Yesu wa rehema, Yesu wa huruma, ili aweze kubadilisha mioyo yao. Leo unamsaliti mke wako naona ni kawaida. Leo unamsaliti mume wako naona ni kawaida. Unaona ni kawaida kwa sababu ya hazina yako. Maana hazina ya huku italiwa na nondo, italiwa na kutu, itaibiwa. Huku najiwekea hazina mbinguni. Acha wengine amefanya, maana kwa sababu kuna ambao wanasema hata mtu tunaweza kumuua na tunaweza kumulipa kwa majivuno hayo, kwa sababu ya cheo uko nacho. Umejisahau kama wewe ni binadamu. Unawaza nini? Unajua siku yako. Inawezekana kuna wazia mwingine mauti, na ile mauti kuna mwandalia na inakupata wewe, inakupata wewe mwenyewe. Unamchimbia binadamu kaburi, maana ile kaburi kuna mchimbia ndio unadondokea wewe mwenyewe. Nakwambia mtoto wa Mungu, kama unaelewa ungeweza kubadilika. Unateka wengine, unafikiri kwamba akiingia katika gari yake akienda kazini au akitoka kazini, maana unaita jini fulani, unafanya mambo yako, ila akifika njia anapata ajali na upoteza maisha. Lakini unahangaika, maana kwa sababu yule amevaa Yesu wa Nazareti, maana Yesu anatembea ndani yake. Unaendelea kumuona anatembea, amefika nyumbani salama, hajapata ajali. Unaanza kujiuliza mambo yako atumike tena. Nasema ole leo, kama unanisikia, weka hazina mbinguni kwa ukubali Yesu wa Nazareti. Ile fedha unayotumia kwa kutafuta mwenzao kumuua, itumie kwa kumtolea sadaka Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuunga mkono kanisa, kwa kuwasaidia watumishi kuunga mkono, ili waweze kuendelea na kuipeleka injili mataifa na mataifa. Yesu ajulikane, Yesu ajulikane, maana waliofungwa wafunguliwe, walio katika vifungo wafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Huku unafanya nini? Unaona nini katika maisha yako? Leo Yesu nakuitia kuweka hazina yako mbinguni, maana mahali ambapo haikutwi na kutu au nondo kuiweza kuiharibu, wala wizi waweza kuingia. Hapa duniani unaweza kuibiwa mifuko yako, unaweza kuibiwa na fedha yako, lakini mbinguni hautaibiwa kaka na dada. Kaka na dada, mbinguni hautaibiwa. Umeshaweka hazina yako mbinguni ama umewekeza tu duniani? Nasema ole. Ikiwa umewekeza duniani tunasema ole, ole. Maana Mungu hawachukie watajiri, Hawachukie wenye vyeo, lakini angalia, unaenda na hekima ya Mwenyezi Mungu, sio hekima ya kidunia. Angalia utajiri wako usikuletee majivuno, usione kuwadharau wengine. Maana yake uanze kujiona kama we ndio Mungu, maana uanze kuona wengine hawafai, uanze kuwadharau wengine. Na wewe wenye cheo unaanza kuona wengine mliosoma pamoja bado hawajakuwa na kazi, bado wako hapo hawana chochote. Unaona kwamba ni wapumbavu, unaona kwamba wewe ndio una elimu zaidi, una uwezo wa zaidi. Nasema ole, ukiwa na mawazo hayo anza kutubu, fanya toba na msamaha, wanze kutubu na ubadilike na uelewe, na kwanza wasaidie na kwanza wape moyo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe mtajiri, ikiwa utajiri wako unaenda na utaratibu wa Mungu, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unajiachilia, unaonea huruma maskini, maana Mungu aliwaweka maskini kwa sababu ya watajiri. Mungu aliwaweka watajiri kwa sababu ya maskini. Unafanya nini wewe? Unafanya nini kwa utajiri wako? Au unaenda kuwekeza dunia? Hauwekeze mbinguni? Umejenga duniani, na uhakikishe kama umejenga mbinguni. Umehakikisha kwamba umejenga mbinguni, napo kuna nyumba ya mbinguni. Leo kengele kilia, Mungu akisema njoo, una makao utakapofikia, una kitu utakapoikalia. Mwenye masikio agasikie. Wewe unajua umewekeza wapi? Wewe unajua hazina yako iko wapi? Mara ambapo hazina yako lipo, na ndipo moyo wako ulipo. Moyo wako unayatazamani ya mbinguni, unayafikiria zako zinafikiria ya mbinguni. Unafikiria nini? Unawaza nini? Angalia mtoto wa Mungu, ungali na muda, ungali na muda, maana muda unaenda haraka. Weze uchukua mwamuzo, weze kuchukua mwamuzo, uamuru na kubadilika na kumupa maisha upya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya machache kae ndani yetu. Na wewe ambaye leo umeguswa, na leo basi piga magoti au simama, funga macho yako, rudia maneno haya ambaye naenda kukuongoza. We unaamuru kuanza upya kabisa siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ambazo ninazifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na liandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima taja jina lako. Maana mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024 nimeamuru muda wote ninaobakiza hapa ugeneni, hapa duniani, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, maana umeamuru kujiwekeza katika mbinguni, katika ufalme wa mbinguni. Nasema hongera sana, na Mungu aendelee kutia nguvu, akujalie Roho wa Bwana ambaye atakuongoza katika safari hiyo. Haleluya. Na muda na sasa basi tunaenda kuomba, na ukiwa ni mgonjwa basi inua mkono mahali ambapo unaumia, muwekezee mtoto wako, ndugu yako na muunguza au rafiki yako ambaye ni mgonjwa, muda na saa hii. Na nina imani kwa kuwa kwa Mungu hakuna umbali, na mimi naenda kukuhudumia kulingana utapofungua moyo wako, kulingana utapoamini. Usishangae ukisikia kivimbe kinatoweka, usishangae unasikia homa, unasikia tumbi nauma, estomi nauma, ukisikia na nyamanza usishangae, maana Yesu anaponya. Aliyoponya jana leo anaponya, maana aliyopita anaponya na leo anaponya. Tunaomba kwa ajili ya walio wagonjwa muda na saa hii. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambayo umeenda kulisha watoto wako na kuweza kuwaonya, maana wasikumbwe na dunia, wasipelekwe na dunia, lakini wajiweke hazina mbinguni Ambapo hakuna nondo, hapana kuna kutu wala kuna wizi. Basi naomba neno hili leta mabadiliko ndani ya watoto wako na kuweza kusimama na kuendelea na ukaza mwendo wa kuelekea mbinguni. Tazama basi kwa ajili ya neno lako, naenda kuwaleta walio wagonjwa wote muda na saa yeye ambao wameungana nami katika ujumbe wa leo, na waliko ni wagonjwa wako hoi. Inawezekana kuna ambao wanaunguza wengine wao katika koma, wengine wanangoja ufanyizi operesheni, wengine wako katika wamekumbwa na homa muda na saa yeye. Yesu, naomba ukawatembelee. Basi naomba nyosha mkono wako weze kutembelea mmoja baada ya mwingine. Ninajua uwezo na mamlaka yamo ndani yako Bwana Yesu, na wewe ndiye uliamuru twende kuihubiri Injili na kuweza kuponya maradhi na kuponya maboshikaraba boshikarabasaka tulobo bokondarabasaka. Ende ugusa Bwana Yesu, gusa tumbo ya mama huyo, gusa tumbo ya mtoto huyo, ya baba huyo, gusa kichwa chake, gusa mbavu zake, gusa mifupa yake, miguu yake, magoti yake, mara ambapo alikuwa apumue vizuri, achilia pumuzi, mara ambapo alikuwa koma, kwa jina la Yesu nasema Bwana Yesu, enda kumnyosha, enda kumrudisha sauti kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, naita sauti kwa wale ambao wako katika koma muda na saa hii, walikuwa atikisike, bokora basaka, bokora basaka, kwa jina la Yesu wenye ushindi, kwa jina la Yesu wenye uhai, natangaza uzima, natangaza uhai muda na saa hii. Yesu akasema, basi Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, anasema ikuwepo nuru. Leo natangaza nuru, haijalishi kuna una giza, maana mwili umekubadilikana. Wengi wamekumbwa na homa, maana watikisike, wengine stoma, wengine magonjwa ya figo, wengine magonjwa ya mahini, wengine magonjwa ya kisukari, presha. Natangaza nuru kwa siku ya leo, natangaza nuru. Haijalishi presha kumepanda, inarudia kawaida. Haijalishi kisukari kimepanda, kwa jina la Yesu natangaza nuru. Natangaza nuru siku ya leo. Yesu ananyosha miguu, ananyosha magoti, ananyosha magoti, maana goti ambao muda na saa hii ulikuwa usimame, ulikuwa unyoroshe, lakini anasema nyosha kwa jina la Yesu. Nyosha mguu wako, nyosha mkono wako kwa jina la Yesu. Yesu anatengeneza mifupa, anatengeneza mishipa, magonjwa ya paralizi yebo shikorobo ribo shikorobo sakaraba bokondorobo shikaraba. Yesu ananyorosha, Yesu ananyosha mishipa, maana anaponya magonjwa ya paralizi. Wana ambao wamekumbwa na paralizi, jiachilie mbele za Yesu. Jiachilie muda na saa hii. Yesu akutengeneze, Yesu akufinyange upya, Yesu akuguse. Wale waliokuwa wanasumbuliwa kifuani, weka katika kifuani chako muda na saa. Yesu anatengeneza, Yesu anatengeneza, Yesu anatengeneza muda na saa hii. Waliokuwa na maumivu ndani ya kifuani, Yesu anatengeneza, Yesu anaponya, anaponya. Yesu waliokuwa na shida ndani ya maestoma, Yesu anatengeneza. Jiachilie wewe mwenyewe, jiachilie, Yesu akutengeneze, maana Yesu anatengeneza. Sante Bwana Yesu kwa wale wanaenda kuwaponya na wale wengine muda na saa wamekumbwa mwili magonjwa, maana wamevimba, wengine wamevimba, mengine wamekumbwa na magonjwa hawajui. Na achilia damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni zaidi ya yote, maana damu ya Yesu ina nguvu, ina mamlaka. Hiyo damu ya Yesu kanene mema. Haijalishi ni magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, maana na uchawi, maana isema mchawi lazima ufe kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, inaponda, inaponda. Wewe kunasikia vitu natembea ndani ya tumbo, vinatoweka kwa jina la Yesu, vinatoweka, vivimbe inatoweka, magonjwa ya kishirikina inatoweka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Yesu. Sante mfalme mwema. Sante kwa wale wote umewaponya. Sante kwa wale watoto umewaponya. Sante kwa wale wababa umewaponya. Sante kwa vijana umewaponya. Kwa wabinti umewaponya. Nasema asante. Utukufu na shukurani zote ni zako bila kupungua. Heri mimi nishuke, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu.
Ongezeke sana Bwana wa mabwana, ongezeke kwa matendo yako makubwa, ongezeke kwa wale wote ambao umewagusa katika siku ya leo, ongezeke. Naomba tena waguse wajazito, waguse wanaokaribia kujifungua, waliotuma mahitaji yao, walio wajazito, natamka uzima na uhai juu ya viumbe vimo ndani yao na juu yao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nawaombea wale ambao wanapromosha mimba, Yesu rekebesha, vunja na ukaibisha ibilisi, maana wakati wa kutawala umefika, wakati wa utawala umefika. Ile roho ambayo kuna meza kila unapopata mimba na meza kwa jina la Yesu, maana naponda kwa jina la Yesu, nasema nafungua kwa jina la Yesu. Nawe urudie kuna mtoto ili uweze kufurahia matunda ya ndoa yako. Sante Bwana Yesu. Naweka tumbo za watasa. Yesu katika Israeli alisema hatakuwepo tasa wala ukaribu mimba. Naomba muda nase ukawaguse waliotasa, walioitwa ngumba, wengi umewagusa, wengi wamejifungua na ambao wamebaki. Bwana Yesu, naomba Jehova Jire na tubu kwa upande wao, weze kufungua tumbo zao, waweze kuna watoto nao waweze kukushukuru, waweze kukutukuza kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Bariki watumishi wako, bariki viongozi, tuweze kupata amani, kuishi katika amani. Basi bariki watoto wako wa kiume na kike, tubariki sisi wote, walinde walio safarini, wepushe na ajali, wape amani, wafike salama, watembee pamoja na wewe Yesu. Tunajifunia kwa damu yako yenye nguvu, damu ya thamani, na kibali chako kiandamane nasi. Asante mfalme mwema. Basi ninaomba kwa machache, lakini unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe, na tutaweza kujiwekea hazina mbinguni na sio katika ulimwenguni huu. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Ubarikiwe sana, tuko pamoja. Kwa wale walio na mahitaji, usipige simu, lakini endelea kutuma kwa njia ya WhatsApp, maana yake kwa njia ya message. Na muda unapotuma, hakika na kuambia kwamba hitaji yake inaanza ufanyizi wa kazi, inaanza kupelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Tunaamini kwamba Mungu atenda kukutendea mema na Mungu atenda kuwa pamoja na wewe, maana bila Yesu mimi na wewe ni kitu, ni kitu bure. Amina.